Waziri wa Ulinzi ambaye pia ni Katibu wa Rais nchini Komoro, Mheshimiwa Youssouf Mohamed Ali ametembelea makao makuu ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, ikiwa ni mwendelezo wa mazungumzo ya kushirikiana katika biashara baina ya shirika hilo na Komoro. Mheshimiwa Youssouf Ali ameongozana na mwakilishi wa balozi wa Tanzania nchini Komoro, Alfan Saleh, na kupokelewa na Kanali Robert Kesi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadier Jenerali Petro Ngata, makao makuu Mlalakuwa, Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kikao na SUMA JKT, amesema amejifunza mambo mbalimbali ya uzalishaji ambayo yatasaidia katika jeshi la Komoro.
Handani ndo upveshelea marahaba.
Kwanza namshukuru sana mkurugenzi jinsi alivyotupokea.
directeur Ridjibiwa.
Tumefurahi sana.
Yani présenter ya ze hazi
na jinsi alivyonitambulisha zifanya ndani ya makao makuu.
wazifanya, wakaende Inde section économique ya heli jeshi la Tanzania.
Najua kwamba wanashughulika na mambo ya uchumi kuhusu jeshi la Tanzania.
Wanieleza ze hazi wafanya upvanu pia.
Wamenifahamisha kazi wanazoendelea nazo zote.
Wanonisa ka ngwashindo wajirenge en charge.
Wamenihakikishia jinsi wanavyojisaidia wao wenyewe.
Wenyewe. Halafu wanika msomo na lazimu ni ubalie nde na ubehe oha.
Na wamenifunza Mambo mengi ambayo itabidi niyachukue nende na mie nikawafunze jeshi letu kule Komoro.
harumwa le jeshi la Komoro. Nganipvesheleo ministre de la Défense marahaba.
Na nampongeza sana waziri wa ulinzi wa Tanzania.
Nipveshelee chef d'état-major.
Kama mnavyomshukuru sana mkuu wa jeshi la Tanzania.
Nipveshelee ambassadeur wa Tanzania
Na vile vile namshukuru balozi
ba raka utsanganyiha pvwadzima ili msafara
unu. Tuliofanya kazi pamoja ili niweze kuja leo.
Aidha, Kanali Robert Kesi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadier Jenerali Petro Ngata amesema mazungumzo yaliyofanyika hii leo yataleta tija baina ya pande zote mbili.
Leo tarehe 3 mwezi Novemba 2024, SUMA JKT tumepokea ugeni kutoka Komoro ulioongozwa na waziri wa ulinzi na katibu wa rais wa Jamhuri ya Komoro, na wakati wa majadiliano tulikubaliana kwenye maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa tunashirikiana nao, kama waziri mwenyewe alivyoainisha kuhusu ujenzi wa barabara na majengo, upande wa uvuvi na upande wa kuuziana bidhaa za vyakula na mifugo. Katika kuhitimisha, amesema hiyo mikataba kuhusiana na mambo yote niliyoainisha atajitahidi yaanze mapema ili tuweze kutumia fursa ambazo ziko katika Jamhuri ya Komoro.
Ikumbukwe, ziara hiyo ya Mheshimiwa Youssouf Mohamed Ali imetokana na makubaliano ya awali ya kibiashara kati ya SUMA JKT na visiwa vya Komoro, ambapo tarehe 7 Oktoba 2024, gavana wa kisiwa cha Ngazidja Mzee Mohamed Ibrahim alisaini hati ya makubaliano ya kushirikiana kibiashara makao makuu ya shirika Mlalakuwa, Dar es Salaam. SUMA JKT limekuwa likipokea ugeni kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa lengo la kujifunza shughuli za uzalishaji mali ambazo hufanyika. Kutoka chumba cha habari, naitwa Florian Utahiwa.